Alright, natumai basi buheri wa afya. Karibu tena kwenye Pitapita za kwangu, ikiwa ni asubuhi njema ama ni wakati mwema popote pale ulipo, depending na time zone ya kule ambako upo na ni wakati upo na watch. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Katika maeneo kadha wa kadha, na kuna visanga na vimbwanga ambavyo vinafanyika katika maeneo mbalimbali. Karibu tuenende kwa pamoja wakati huu. Naam. Niruhusu nianzie eneo la raia kule Bomet. Raia kule Bomet, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo yasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa aliingiwa na tumbo joto kujua mkewe huweka rekodi ya kila mchango anaotoa kwa maendeleo bomani. Aya, kwa hivyo inasemekana kwamba jombi huyo hufanya kazi kama karani katika kampuni moja eneo hili, huku mkewe akiwa mwalimu wa shule ya upili. Naam, jamaa anasema hivi: nilishangaa kupata kitabu anachotumia mke wangu kunakili chochote anachotoa kwa ajili ya miradi bomani. Hata shamba tulilonunua juzi alirekodi kila shilingi aliyoitoa, na pia anasema nahofia anajiandaa kunifanyia kesi kuhusu umiliki wa mali. Akasema Kalameni, jamaa zake walimshauri afanye mashauriano polepole na kipusa ili swala hilo lisilete mushkil katika ndoa yao. Naam, asema hivi, hata nawe uwe ukijikaza, acha kuregarega, mke wako akiwekeza, kakake Polo akamwambia. Naam, huyu ni mtu, unajua mke anafanya kazi, mme anafanya kazi. Unajua hiyo pia anakuanga wakati mwingine kila mmoja utamani, nataka nifanye kazi tusaidiane, naam. Lakini wakati mnapofanya kazi ni vizuri pia upate kujua amepata mke, huyu ni mwalimu. Mke anaandika chini anything anacho contribute. Kwa hivyo in short, anajua hii kiti tumenunua, hii kiti ni shilingi 10, na out of shilingi 10 nilitoa kwanza 2, akatoa 1, akatoa 3, nikatoa 5. Hivyo na kumaliza kiti nimegundua mama alitoa 7, mzee akatoa 3. Haya, hiyo ikaisha. Sasa mama amenakili chini na anajua kila kitu. Unajua hata asiponakili chini, wamama kushika vitu hapa ni hatari. Unajua kushika. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mwanaume wewe upata pesa, lakini pesa zako una spend wapi? Na je, anajua salari yako? Wakati mwingine hii inaweza kuwa ndio labda swali lingine. Kwa hivyo anajua salari yako, sijui, lakini sisemi kwamba ajue ama sijue, lakini kulingana nawe maybe kama hajui, kwa hivyo anataka kujua una spend how much, unapatanga pesa ngapi. Maybe kuna uchunguzi wake tu, ama la sivyo pia amefika mahali amekwambia kuhusu msaidie, kuhusu msapotiane kujenga familia, nawe pia umekuwa So ameona wacha tuanze kupiga hesabu. You never know what is waiting for you. Kwa hivyo ushauri ambao umepewa ni sawa. Kaa na yeye kwanza, ujue, umwongee naye polepole, na zaidi jitahidi. Kama mwanaume, mwanaume ni bidii, jitahidi. Naam, yalifanyika wapi? Eneo la raia kule Bomet. Nikitoka raia kule Bomet nikavuka mpaka eneo la Kaboson Chepalungu kule. Kaboson kule Chepalungu kuna makalameni wa hapa walimsuta kipusa mmoja kwa kuendesha gari vibaya hadi likatumbukia katika kidimbwi. Naam, inasemekana kwamba kipusa huyo alikuwa akiendesha gari kwa madoido huku akiongea na mtu kwa simu. Ghafla gari likatoka nje ya barabara kisha kukwama kwenye kidimbwi. Kipusa aliitisha msaada jaribio lake la kulikwamua lilipogonga mwamba. Yaani wewe unaringia watu. Na ujue aibu mara nyingi hutokea mahali ambapo utarajii na pahala ambapo kuna watu wengi. Kwa hivyo ndio huyo anaongea kwa simu akiwa na maringo vile anaendesha gari, yaani watu waone huyu ni bingwa bingwa. Wachana mambo ya ubingwa kuendesha gari bwana. Kuendesha gari, gari ni gari. Wachana ubingwa. Alishtukia gari limetoka kwa barabara, lime lose control, likaingia kwa kidimbwi, likakwama kule. Akajaribu kulitoa hii, akapata na chimba chini. Then baadaye what happened? Akawa analia jamaa wamsaidie. Sasa ubingwa wako basi umefikisha wapi? Naam, ukitoka kule basi eneo la Kaboson, nikavuka mpaka eneo la Witeithie kule Thika. Watu Witeithie, watu wa kujisaidia. Aya, Witeithie, watu waliohudhuria hafla iliyoandaliwa hapa walibaki midomo wazi mheshimiwa alipoondoka bila kumjuza yeyote. Duru zinasema kwamba mheshimiwa alichukua hatua hiyo baada ya kidosho aliyekuwa amebeba mtoto kuwasili. Naam, kwani mheshimiwa ameondoka, lazima kuna jambo.
Huyo tunamjua hawezi kutuacha mikono mitupu. Sauti ya mtu ilisikika. Yani wewe mheshimiwa, kuna siku ya 40 inafika, yani wewe umefanya maneno kule nje alafu umejificha. Mama akaamua kujitokeza na mtoto. Mheshimiwa alitoka bila kuambia watu bye bye, mpaka watu wanashindwa nini mbana mheshimiwa. Haya, what happened later? Kwa sababu whether unatoroka ama usitoroke, ukweli utajulikana tu. Mama amekuja hapo na akija pale amejipanga, liwe liwalo. Haya, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, la sivyo siku yako yaja kama hii, utatorokea wapi nawe? Naam. Kimaliza kule nikavuka mpaka Bumula Busia. Bumula Busia kuna pasta mmoja Kalameni, mshirika wa kanisa moja la hapa, alitishia kususia ibada zote iwapo pasta hatakoma kuingilia ndoa yake. Polo huyu alidai kwamba mkewe alikuwa akimuita pasta nyumbani kwake pindi tu mgogoro unapotokea baina yao. Jambo hilo halikumfurahisha na akasema hivi: pasta ananiona kama mtu asiyeweza kutatua mambo katika ndoa yangu, simtaki kwangu, na akiendelea hivyo kanisani hataniona. Sasa swali ambalo najiuliza, pasta akija pale, nafikiria kwa mawazo yangu tu, akija pale ameitwa na mke. Ukiona mke wako ameita pasta, mtu ambaye afaa ushughulikie ni mke wako. Maana ili mke wako aite pasta ni kwa sababu ameona husikii, maybe amekwambia vitu husikii, kwa hivyo akaona wacha nitafute pasta atusaidie. Na maybe mara nyingi anajua kwamba wewe unamheshimu pasta, kwa hivyo unamsikiza zaidi. Kwa hivyo akiongea utasikia, yeye akiongea usikii. Na anapoita pasta pia unasema hapana, pasta anaingilia ndoa yako. Sasa pasta afanye, akisikia mshirika na issue afanye, akaitwa aseme kaeni huko, jipangeni, piganeni mkipigana. Surely. Anyway, of course kuna mtu mmoja alisema the first person to run to shouldn't be a pastor. Kwa sababu unajua that's a spiritual authority. Lakini sasa kama ni spiritual authority, nani mwingine anaweza kusaidia? Haya, tafakari zaidi. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Endebess kule Kitale. Endebess Kitale, mwanaume mmoja alitoa ushuhuda wa ajabu kanisani alipodai alinyimwa kandarasi kujenga nyumba ya mchungaji baada yake kukosa kutoa kitu kidogo. Haya. Jamaa huyo alidai jina lake liliondolewa kwenye orodha ya wale waliokuwa wameteuliwa kujenga makazi ya mhubiri licha ya kuibuka wa kwanza. Alidai alilazimishwa kutoa kitu kidogo ili kupewa tenda hiyo yenye donge nono, lakini akakataa. Heri mninyime tenda kuliko kutoa hongo, ili hali ni kazi ya kuhudumia kanisa, akisema jamaa. Swali ambalo najiuliza pale, jamaa anaweza kuwa anaongea vibaya hivi kwa sababu amenyimwa tenda, kuharibu tu CV, ama could it be kwamba anaongea tu vibaya kwa sababu amenyimwa tenda? Alijuaje yeye ndio wa kwanza kwenye orodha hiyo? Naam. Jambo la pili, could it be kwamba ni kweli hata kwa wale ambao wanataka kujenga nyumba ya Mungu wanaitisha hongo ndio wapewe tenda? Could it be kwamba kuna ukweli pale? Waonaje? Uzito uko wapi? Uzito uko wapi? Maana mtu akikasirishwa na kitu anaweza akasema anything. I mean, nakubaliana hiyo. Na vile vile pia ufisadi upo nchini, kwa hivyo anything is possible. So wewe wafikiria nini? Lipi lina uzito zaidi pale? Haya, ni katika pita pita za kwangu ulimwenguni humu. Hakuna mambo bana. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Make sure number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share iko hapa juu, weka comment yako na kuna alama ya kengele iko tu hapa. Kwa hivyo the first important things tatu za kufanya ni click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Mengine waweza ongezea kunisupport ili kituo kizidi kusonga mbele, kama kuclick thumbs up inamaanisha like, na zaidi weka comment yako hapa, ni juzi unatizama ukiwa wapi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. God bless you, I love you. Subscribe, eh? Bye bye.